Huku mgomo wa wahadhiri ukiendelea kote nchini na kutatiza masomo katika vyuo vikuu nchini, hii leo wahadhiri kutoka chuo cha Rongo wameandaa mgomo wa amani katika mji wa Rongo, wakisema wameamua kuwaelezea wazazi kinachoendelea. Wameongeza kwamba kamwe hawatarudi darasani licha ya mateso wanayopitia wanafunzi hadi pale matakwa yao yatakaposikilizwa na serikali. Bernard Ojwang amekuwa nayo na hii hapa taarifa yake.
Na ni maandamano ya amani ambayo yaliweza kuandaliwa na wakufunzi kutoka chuo kikuu cha Rongo katikati mwa mji huu. Wanasema kwamba kamwe hawatarudi shuleni punde tu maelewano ambayo yaliweza kuwekwa kati yao na serikali itakapoheshimiwa. Hapo awali wamekuwa wakifanya maandamano yao kwenye lango kuu la chuo kikuu cha Rongo, kisha baadaye wanarudi kwenye ofisi zao, lakini siku ya leo wameamua kuingia barabarani wakisema kwamba wanataka pia wazazi waelewe kwa nini wanafunzi wao hawapati elimu vile inavyotakikana, wakisema kwamba wao pia ni wazazi kama wazazi wengine. Hebu tusikize vile walivyokuwa wakizungumza.
We have decided to bring it to the public so that the public may know that we are not silent. One, and the public may also know that their children in the university are also not being attended to. They should come up to join the university strike so that their children whom they have sent to the universities may get the tuition that they sent them there for.
Lecturers are ready to teach, but we cannot teach when our children are hungry. We cannot pay bills because in the previous month, we had the deduction for SHIF, and we can tell you that our pockets have been drained. We have been deducted to housing levy, and just like the other members of the public servants, they have been cushioned, but for us, we have not been given a penny.
We also feel for the young people who are missing their education. They are calling the parents. They've really struggled to keep their children in school, and yet the children are still at home. We cannot go back to work until they pay us all our dues. Our salaries have not been increased for so many years. The yearly increment is missing. Why? And yet other government officers are getting theirs every year. Why the lecturers?
We are not going to continue living like beggars, yet we are the highest human resource in this country. We are saying that we are not going to leave our children stay outside the schools. We are saying that the government should honor the promise and pay the and adhere, honor the return to work formula as it was signed.
We are expecting the government to honor their pleas so that we go back to class as soon as possible. We feel for the parents, we feel for the students, and we feel for every other person involved in university administration.
Na ni hayo tu kutoka kaunti hii ya Migori. Kumbuka kwamba bado tuko hapa, tutaweza kuletea habari hizi katika habari zetu za saa 1 na vile vile habari zetu za saa 3.